بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaendelea na madarasa haya ya usuli na tumefika katika masharti ya kiasi, sio? Hapa kidogo yani kuhitaji tarkizi ndugu yangu, na masharti ya kiasi ama mabahithi ya kiasi wenyewe wasema ndio as'ab mabhath fi al-usul, ingawa si hapa, lakini ukisoma kitabu kama Luma, kitabu cha Luma kuna mabahith mazuri sana ya illa, yani zinaitwa mabahith ya illa, mabahith al-ilal au mabahith al-illa. Pale wanasema hii ndio mabahath magumu zaidi katika usuli na ndio mazuri zaidi, yani ukipata kuwafikiwa, ukifahamu hapa pale ukienda inakuwa tamu zaidi. Kwa hiyo hapa mpaka ufanye tarkizi sana sana sana. Naam. Asema Sheikh rahimahullah, wa min sharti al-far'i, na katika masharti ya far'i. Far'i nini tumesema?
Ile fara ile hukumu kwamba haina
Yani ile masala ambayo haina hukumu, ndio far'i. Asema wa min sharti al-far'i, na katika sharti ya far'i, an yakuna munasiban lil asli, an yakuna munasiban lil asli, iwe ina mafungamano, inanasibiana na nini? Na asli. Sawa, iwe ina mafungamano na asli, fima yajma'u bihi au fima yujma'u bihi, fima yujma'u bihi au fima yajma'u bihi bainahuma lilhukmi, kwa kile kitu ambacho kinajumuisha baina yake na nini, baina sina hukumu baina yake na ile asli. Yani lazima ile far'i iwe ina mafungamano fulani, sawa, na si mafungamano fulani tu, mafungamano ambayo yana munasaba baina ile asli na nini na far'i, si hukumu ndugu yangu. Sawa, takupa mfano. Mfano sisi tuna khamr. Khamri ni pombe, sio khamr. Mtu aje aseme bwana, haya pia soda ifanana na khamr. Soda ifanana na khamr, ndio ifanana na khamr, maana zote ni maji maji. Labda ile soda pia ni brown, kama vile tembo ni brown. Mtu akwambia soda ifanana na pombe, basi hukumu yake tunakwambia la, kwa sababu hii far'i si munasib, si munasib lil khamri. Ndio kuna mafungamano, lakini si munasib. Yani yale mafungamano sio mafungamano ambayo utasema haya ni mafungamano ambayo ndiyo sababu ya uharamu. Tuelewane, tuko pamoja? Kwa hivyo hapa tukisema munasib, yani yawe na mafungamano ambayo yananasibiana. Asema angalia, ay yajma bainahuma bimunasibin lilhukmi, yani ijumuishe baina hiyo far'i na asli bimunasibin lilhukmi, kwa kitu ambacho kinanasibiana kwa ile hukumu. Na hii nini ashal munasib? Yani ni kitu ambacho utaona kwanza ni wasf, ni wasf dhahir, ni sifa ambayo ni dhahir, sawa, na ambayo ile sifa inakubalika kiakili kuwa hukumu imefungamanishwa nayo, inafaa kwa wasf dhahir. Yasihu aqlan tartibu, yasihu aqlan tartibu alhukmi alayhi, au yasluhu tartibu alhukmi alayhi. Yani mfano sisi tukaja tukasema tembo bwana mapombe sijui ni haramu, kisha wewe uje uangalie bwana, angalia ule mfano niliopiga, soda pia ni haramu. Kisa na maana umefungamanisha vipi soda na tembo? Zote bwana nini? Zote maji maji, haiswi. Kwa sababu ile sababu ya kuwa hizi ni maji maji, sio kitu munasib lilhukmi.
Sio kitu ambacho ni sababu ambayo sheria utasema imekuja ikafungamanisha na nini? Mfano wa kitu ambacho ni munasib lilhukmi ni kama kuwa hii inalewesha. Manake kulewesha inasihi kiakili, kulewesha inasihi kiakili kuwa ni sababu ya sheria kusema hii ni haramu, sawa hamla. Yani ikiwa kitu mfano chalewesha, yaingia akilini ukaja ukasema sheria imeharamisha kwa ajili ya lewesha, lakini je, yaingia akilini ukasema ati sheria imekataza, sheria imeharamisha kwa ajili ni maji maji? La, haingia akilini. Kwa hivyo ikiwa kinachounganisha ni umajimaji basi haiswihi. Ikiwa munasaba ni yani kinachounganisha baina ya far'i na asli ni kuwa ni majimaji, haiswihi. Lakini ikiwa kinachounganisha far'i na asli ni kitu ambacho inaswihi kiekewe hukumu, kama kulevya labda, kitu kinacholewesha, basi tukwambia pale inafanya nini? Inaswihi. Sawa? Asema Sheikh, wa min sharti al-asli, haya na miongoni mwa masharti ya asli sasa, an yakuna thabitan bidalilin muttafaqin alayhi, ni iwe ile asli imeswihi ama imethubutika kwa dalili ambayo imekubalika baina al-khasmaini, baina wale watu wawili wanaoshindana. Hapa masala haya yameashiria kama kuna watu wawili wanafanya kiasi, watu wawili wanashindana, bwana, nini hukumu ya wine? Ukaja wewe wasema haramu, mimi nasema si nini, si haramu. Sasa wewe ukitaka kunionyesha kuwa ile wine inaunganishwa na nini, inafanywa kiasi kwa khamr, sio kwa nasi, kwa khamr na kwa asli ndiyo inafanywa itwaje, kiasi kwa asli, mpaka ile asli iwe dalili yake mimi na wewe sote tuikubali, sio iwe asli dalili yake mimi siikubali, kisha wewe unaniambia unajua hii bana imefanywa kiasi kwa khamr. Ni mfano, sio washanu la yu'taradu mithalu, sio mfano. Wewe wapiga wanaambia bana hii wine inafanywa kiasi kwa nini? Kwa tembo, kwa pombe yani, kwa ni haramu. Kisha wanaambia dalili. Mimi nikakwambia aslan hiyo dalili mimi sikubali, ni dhaifu kwangu mimi hiyo hadithi ambayo wanaitumia. Mfano kullu muskirin haram. Mfano yani hapa ni mfano jamani. Kwa hivyo ile dalili mimi sikubali. Kiasi haitoswihi. Yani hauwezi kunijengea hoja kwa hiyo kiasi hiyo, sio? Kwa sababu sisi hatujakubaliana katika dalili ya asli. Tumeelewana? Haya, asema wa min sharti al-asl, niwe katika masharti yale asli an yakuna thabitan, niwe imethubutu bidalilin muttafaqin alayhi baina al-khasmayn, liyakuna al-qiyas, angalia, liyakuna al-qiyas hujjatan ala al-khasm, ili ile qiyas iwe ni hoja kwa yule mwenye kupinga. Elewa sasa, tuko pamoja? Iko ibara hiyo kwako, sio? Asema shekhe, fa in lam yakun khasmun, basi ikiwa hakuna khasm, yani hakuna mtu apingana naye, ni wewe mwenyewe tu ataka kufanya nini? Kufanya kiasi. Uko wewe peke yako unataka kufanya kiasi. Asema fa shartu, basi sharti nini? Thubutu hukmi al-asli bidalilin yaqulu bihi al-qiyas. Thubutu hukmi al-asli ni ithibitike hukumu ya ile asli bidalili, kwa dalili ya ambayo kwamba yaqulu bihi al-qiyas, ambayo yule mwenye kufanya kiasi anafanya nini? Anaikubali. Yeye pia anaikubali. Sio wewe wataka kufanya kiasi. Mfano la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ukiulizwa bwana nini hukumu ya la ilaha illallah, chakula gani tuseme, tufanye chakula sasa, mfano mwingine chakula gani? Spaghetti. Nini hukumu ya kuuza spaghetti kwa spaghetti? Je, kuna riba? Au ukasema ndio iko riba. Qiyasan ala sho, sema qiyasan ala almilh, kufanya kiasi kwa chumvi. Lakini wewe mwenyewe ukienda ukiangalia hiyo chumvi, je, imethubutu riba? Wewe mwenyewe unasema aslan mimi hii dalili kwangu ni dhaifu. Tunakwambia sasa utafanya vipi kiasi? Tumeelewana hapa? Asema shekhe la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Wa min sharti al-illa. Sasa hapa ndo kwenye zituko. Hapa ndo kwenye vituko. Wa min sharti al-illa, katika masharti ya illa na katika masharti ya illa na miongoni mwa masharti ya illa, an tattarida fi ma'lulatiha, an tattarida fi ma'lulatiha, yani ile illa kila wakati iwe iko, ile illa iwe kila wakati iko fi ma'lulatiha, katika ile iliyotiliwa illa. ايش hadha alkalam? Yani kila wakati ukiona hukumu iwe illa pia iko. Angalia, rakiz, wacha sasa kuandika kidogo. Wakati wowote ikiwa tutasema, angalia hapa tufahamiane, ikiwa tutasema bana jambo fulani ni haramu kwa ajili ya kulewa, khamr ni haramu kwa ajili ya nini? Ma hiya al-illa?
Kulewesha, sio? Ilikuwa khamri inalewesha. Kwa hivyo alhukm ni alhurma, sah am la? Rakiz ndugu yangu. Alhukm ni alhurma na alilla ايش? Kulewesha. Basi tutakwambia sharti ya illa hii, ikiwa wewe ndio umesema hii ndio illa, ikiwa wataka kusema kwa hii ndio nini ndio illa, basi jua kila wakati kukionekana jambo ni haramu, lazima pia utaje ile illa iwe ipo, na kila wakati kukikosekana utaje ile hukumu ya uharamu, lazima illa iwe hai. Ndio maana itirad, yani iwe illa iko hukumu ikiwepo, na iwe illa hakuna hukumu isipokuwa. Fa an tatarida ay an tujad al-illa ma'a wujud al-hukm, an tujad al-illa au wujud al-illati ma'a wujud al-hukm wa adamuha ma'a adami al-hukm. Yani bora zaidi niseme an tatarida fi ma'lulatiha, ni iwe illa iko kila wakati hukumu yapatikana, hadha aula, badala ya kusema wujud na adam. Ile wujud tu yatosha, manake adam tutakuja kuzungumzia masala mengine hapa baada ya hii. Sawa, asema shekhe, wala tantaqidhu lafdhan wala ma'nan, wala tantaqidhu lafdhan wala ma'nan, yani ile illa haikosekani, ay la tantaqidhu ay la tatakhallaf, la tatakhallaf, ile illa haikosekani lafdhan wala ma'nan, wakati wowote, kilafdhi wala kimaana, kilafdhi wala kinini wala kimaana. Ma maana lafdhan wala ma'nan? Hapa kihakika ndugu yangu, haya masala hatuyaelezi. Yani lafdhan wala ma'nan, manake wengi katika maulama wasema hapa hakuna tofauti, hii yeye ni istilahi tu ametumia, lakini sharti ni iwe wala tantaqidhu al-illa, basi iwe illa haifanyi nini, haikosekani. Kila ambapo twaona hukumu basi illa iwe ipo basi. Hapa ndugu yangu kabla ya kuendelea, sharti hii maana yake ni hivi, tueleze kwa uzuri kabla ya kuingia wala tantaqidhu lafdhan wala ma'nan. Angalia haya, rakiz, sikiza basi, ukiwaeleza mpaka uangalie. Wewe umeangalia hapo, mimi nitajuaje kweli wafahamu? Wewe kama macho chini kusudi ili nisijue kama wafahamu au wafahamu. Tukisema hii hai, yani min sharti al-illa ni iwe iko wakati hukumu ipo. Maana yake ni kuwa lau tukaja tukapata hukumu fulani, sawa, tukasema bwana, angalia hii ni haramu kwa ajili ya kulewesha. Kwa hivyo wewe umeweka illa nini? Kulewesha. Tutakwambia ikija tukapata mahali popote pengine tukapata kuwa kitu ni haramu na hakuna kulewesha na kile kitu hakileweshi, tutakwambia ile kulewesha sio nini. Tumeelewana ama hatujaelewana? Maana yake wewe ukija sasa ukifanya kiasi yako ukaja ukatuambia bana, angalia hii, tukisema ukipata sehemu yote nyingine, yani kwenye nasi imekuja, kwenye hadithi imekuja, mfano kuna kinywaji ni haramu lakini hakileweshi na hakina ila nyingine, si ati kina madhara, hakileweshi, ni haramu tu. Hukumu yake ni si najisi, si nini, almuhimu hakina ila nyingine. Utaniambia na ila ya kulewesha hakuna, yani kile kinywaji hakileweshi, hukumu yake ni nini pale? Tutakwambia kwa sababu tumepata vitu viwili. Kinywaji cha kwanza alif ambao ni khamr, kinywaji cha pili ambao ni be. Cha kwanza ni haramu kwa ajili ya kulewesha, cha pili ni haramu sababu ya kulewesha, sababu ya haramu hakuna kulewesha pale. Tutakwambia basi ile ya kwanza ambayo wewe umehukumu ati ila ni kulewesha, uhakika ila si kulewesha. Manake tumepata sehemu nyingine kuna kinywaji ambacho ni haramu lakini hii ila hai, sijui kama unielewa. Mutaakid. Sasa akwambia wala yantaqidu ama wala tantaqidu, afwan, wala tantaqidu lafdhan wala ma'na, na hiyo illa isikosekane la lafdhan wala ma'na, yani si kwa lafdhi wala si kwa maana. Na tukakwambia, nikakwambia kuwa wengi katika maulama, ingawa al-Imam al-Mahalli ametaja mifano, tutataja mfano aliotaja, wengi katika maulama wasema la, ile yeye kusema lafdhan wala ma'na hakuna tofauti, illa bora tu isitanguke, illa bora tu isifanye nini, isitanguke. Anasema famatantaqadat lafdhan, basi pindi itakapo haribika, itakapoondoka, la ilaha illa Allah, itakapoondoka hiyo illa bi an saduqat al-awsaf al-mu'abbar biha, kwa namna yani kwa maana yake nini, isadikishe zile sifa ambazo zimetajwa kwa hiyo illa, anha, juu ya hiyo illa, fi suratin, katika sura, yani katika hali, katika mfano, fi sura yani katika mfano, biduni al-hukmi, pasi na hukmu.
Au maana, yani akwambia sura ya kwanza, angalia, ni tupate zile sifa, tupate zile sifa, tupate mpaka illa labda iko ama dhahiri ya illa iko, lakini tukose hukumu. Shaona? Ama au maanan, au ile illa ipotee ama iharibike kimaana. Vipi yani iharibike kimaana? Bi an wujida almaana, iwe ile maana iko, almuallalu bihi, ile maana ambayo imetiwa illa iko, fi suratin, iko katika sura fulani, biduni hukm au biduni alhukm, iwe ile hukmu hakuna, illa iko. Kwa ufupi ni kuwa katika hii ni zote mbili asema yeye Imam al-Mahalli, illa iko lakini hukmu hakuna, kuna kulewesha. Ama tuweza fanya axis, tumepiga upande wa hukumu iko, yani hurma iko lakini hakuna kulewesha. Pia aks, yamepiga mfano aks, yani kuna jambo linalewesha. Tumesema tembo ni haramu kwa ajili ya kulewesha, sio? Tukaja kupata jambo jingine ama kitu kingine katika sheria imetajwa na Bwana Mtume, hiyo ndo tunakusudia, si ati kitu kimekuja baadaye, la, kitu kimetajwa na Bwana Mtume na ikawa ni halali pamoja na kuwa chalewesha. Tukwambia illa hapa imefanya nini? Imeharibika, intaqadhat ila illa. Ama hapa illa la tatarid, illa hapa haifanyi nini? La tujad biwujudi alhukmi wala yanadimu biadami alhukmi. Sijui kama umeelewa hapa. Manake ukiniambia kulewesha ndo illa, nakwambia lakini bwana kuna kitu kingine kule chalewesha lakini si nini? Si haramu, na zote ziko kwenye hadithi, mfano zote ziko kwenye hadithi. Manake swali inakuja vipi? Tuna vitu vitatu sasa, alif, b na t. Sawa? T haijatajwa kwenye nasi, alif na b imetajwa kwenye nasi. Alif ni haramu, b nini? B si haramu. Sawa? Alif yalewesha, b yalewesha. Ni mfano, alif yalewesha na b yafanya nini? Yalewesha, lakini b si haramu. Sasa wewe ukija ukitaka kufanya kiasi ile ya tatu, ukaja ukafanya kiasi kwa ya kwanza, tutakwambia kwa nini umefanya kiasi? Wewe utatuambia illa nini? Kulewesha. Tutakwambia hii illa haisihi kuwa ndio, yani hii haisihi kufanywa kuwa ndio illa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna sehemu kulewesha kuko, lakini ile kitu si haramu. Ushaelewa? Ndio sasa akwambia hapa au maana, au katika maana, bi an wujida al maana, iwe ile maana iko, al muallal bihi, maana ya illa iko, fi suratin, katika sura, katika mfano, yani biduni al hukmi, pasi na nini? Pasi na hukmu. Asema fasada al qiyas, ile qiyas imefasidika. Ndio nikakwambia ile qiyas imefanya nini? Imefasidika. Lesh? لأنه دليل أن تلك العلة ليست هي العلة في الحقيقة، أن تلك العلة التي أنت اخترتها، ile illa ambayo wewe wasema ndio illa, tukwambia ile si illa. Manake kuna mifano miwili tumepata, mmoja illa iko na mfano wa pili illa haku afwan, na mfano wa pili illa iko, yani illa iko kwenye mifano yote miwili, lakini moja hukumu iko na moja hukumu hakuna. Basi haisihi ile kufanya ndio illa. Umeelewa na hakika? Haya, asema shekhe, al-awwalu mfano ile an yantaqidha, an la tantaqidha al-illatu lafdhan. Asema mfano al-awwalu ndio hii utajua al-awwal ay intiqadhu al-illati lafdhan. Asema ka an yuqal, kama isemo fi al-qatl bi muthaqqalin, kwa kuua kwa kitu ambacho ni kizito. Sawa? Akwambia innahu qatlu amd, innahu qatlu ايش? Qatlu amd, hiyo ni kuua. Kwa nini? Kwa kusudi. Amd udwan, kwa kusudi tena kwa uadui. Fayajibu bihi alqisas, basi inakuwa ni wajibu kwa ajili ni qatl amd udwan, lazima kuwe na qisas. Kalqatl bil muhaddad, kama kuua kwa kitu ambacho ni nini? Cha kudunga. Asli katika sheria imekuja kwenye nususi imekuja mwenye kuua kwa kitu cha kudunga ndio anafanya nini? Anauawa. Sasa sisi kwetu kwenye madhehebu yetu tutakwambia hakuna tofauti baina ya kitu ambacho ni cha kudunga, yani kwa ukali, ama kitu ambacho ni muthaqal, yani labda umbamize mtu, umgonge mtu, hakuna tofauti. Sawa? Sasa tutakwambia kwa nini hakuna tofauti? Tumefanya kiasi. Tumesema vipi? Angalia. Angalia sasa hapa kiasi imefanywa vipi? Sisi tuna qatl bi muhaddad, qatl udwan amd, qatl amd udwan, sio? Tukaja tukapata masala mengine ambayo hayako kwenye nasi, hajatajwa kwenye hadithi, ni qatl lakini bi muthaqal. Nini hukumu yake? Anakuja mwanachuoni wa Kishafi anakwambia hadha qatlu amdin udwan, sio? Qatlu amd udwan, haya hukumu yake ni? Tutakwambia hukumu yake ni kama tutaje qatl bi muhaddad.
Ni kiasi hiyo tumefanya. Sasa hapa yeye anaonyesha kwa hii kiasi inaweza kuvunjwa. Inavunjwa vipi? Akwambia fayantaqidhu dhalika, basi hiyo illa inafanya nini? Ama hiyo kiasi inaharibika. Fayantaqidhu dhalika, yani hiyo kiasi inaharibika. Kwa nini inaharibika? Biqatli alwaladi, biqatli alwalidi waladahu. Kwa kuua kwa baba akimua mtoto wake, kiasi yako inaharibika. Fa innahu la yajibu bihi alqisas, la yajibu bihi qisas, kwa sababu hiyo haina nini? Haina kisasi. Huu ni mfano yeye anapiga, huu ni mfano yeye anapiga. Sisi tumesoma kuwa kwenye matni ya Bishujaa kuwa baba akiwa mtoto hakuna nini? Hakuna kisasi. Sio? Sasa yeye akwambia Sheikh, angalia, tumepata sehemu ambayo kumekuwa na qatl amd udwan, lakini hakuna nini? Umeelewa ama hujaelewa? Kumaanisha kama ambaye hiyo kiasi haifanyi nini? Haiswihi, maana illa iko. Sisi tunasema illa nini?
Illa ni
Ha? Illa nini? Qatl amd udwan, hiyo ndio illa. Al-illa al-jami'a baina al-asl wal-far'i huwa qatl amd ايش؟ Udwan. Yule wa kwanza ameua kwa muthaqa, kwa muhaddad. Ama katika asli ni kuua kwa muhaddad, lakini ni qatl amd ايش؟ Udwan. Na huyo wa pili ameua kwa muthaqal, ni qatl amd ايش؟ Udwan. Hukumu yake nini? Tutasema sawa sawa, yani yote ina qisas, yote yajibu fihi alqisas. Tukwambia la, hii haisihi kiasi hii. Kwa sababu gani? Kuna sura nyingine ambayo iko kwenye sheria ishatajwa na nasi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambayo ni qatl amd udwan, lakini hakuna nini? Hakuna qisas. Hapo ndo madhehebu ya Abu Hanifa ametukhalifu. Hii ni mfano tu, ujue huyu apiga mifano ili kaida ifanye nini? Ithubutike. Lakini asli ni kuwa la, sisi twasema iko kisasi na ilozuia yule baba kuuliwa ni mani' min almawani', ila iko, lakini kukija mani' basi ile hukumu haifanyi nini? Haisimamishwi. Kwa hivyo hata kama yeye ameitaja hapa kama mfano, si ati hukumu yetu ya madhehebu yetu ni hivyo. Hukumu ya madhehebu tu vile vile bwana, anauawa mtu akiua kwa muhaddad. Tumeelewana? Hadha mithalun faqat, sawa? Naam,
Akiua kwa
akiua kwa muthaqal ndio sawa. Ni mfano. Haya, wathani, na mfano wa pili, yani intiqadhu al-illati ma'nan, sio intiqadhu al-illati ma'nan. Mfano wake asema ka an yuqal, isemwe tajibu zakatu fi al-mawashi. Angalia pia huu ni mfano tu yatoa. Tajibu zaka fi al-mawashi, ni wajibu, yani zaka ni wajibu katika mawashi, yani wanyama hawa, sio? Lidafi hajati al-faqir, illa inayotajwa nini?
Na haja.
Kwa ajili ya kutoa, kuondoa haja za nani? Za mafukara. Fayuqalu, akwambia la, fayuqalu, basi inasemwa hii haisihi, illa hii haifanyi nini? Haisihi. Kwa sababu gani? Fayuqalu, inasemwa yantaqidu dhalika, kiasi hii haifai, inaharibika, biwujudihi fil jawahiri. Biwujudi ايش fil jawahiri? Biwujudi hadha shay, hadhihi al-illa iko, biwujudi daf'i hajati al-fuqara au biwujudi daf'i hajati al-faqiri. Yani pia fi al-jawahir. Jawahir ni jawahir ni vitu vya thamani, sio vitu vya thamani.
Thamani.
Wewe wahitaji pia, yani waweza kutumia kuondoa haja ya mafukara. Ha? Ha? Yani mtu amekuja kuuliza swali, sikiza bwana, wanyama kwa nini lazima watolewe zaka? Wewe unasema yani ila ya kutolewa zaka, wewe ukaja ukasema ati ila nini? Dafi hajati faqir, dafi hajati alfaqir. Je, inasihi hii ila? Tukwambia haisihi. Kwa sababu gani? Kunao mali nyingine ambao pia huweza kutumika kuzuia ama kupunguza ama kuondoa haja za mafukara, lakini hakuna za. Ushaelewa sasa? Una hakika?
Jawahir sanati.
Jawahir si za wanawake, jawahir ni lulu, almasi, yani madini mengine ambayo ni ghali, ambayo haina zaka. Ndio akwambia wala zakata fiha, na hakuna zaka katika hizo jawahir. Sasa yakwambia pamoja na kuwa hiyo illa ambayo wewe ati umetaja ndiyo illa, hiyo illa ipo ama haipo? Ipo, lakini hakuna zaka. Kwa hivyo hiyo illa haisihi kuwa ni illa. Una hakika? Umeelewa ndugu yangu? Haya, wa min sharti alhukmi, katika masharti ya hukumu. Sasa tumemalizana naye. Sasa wa min sharti alhukmi, na katika masharti ya hukumu, an yakuna mithla alillati fi an-nafyi wal ithbat, Iwe imefanana, iwe iko kama illa katika nafi wa ithbat. Yani maana yake vipi? Ai tabi'an laha, yani ile hukumu inafuata nini? Inafuata illa. Hukumu inafuata kila unapoona illa, hukumu pia hii ni qaida wanakuambia, alhukmu yaduru ma'a alillati wujudan wa adaman. Alhukmu yaduru ma'a alillati wujudan wa adaman. Sawa? La ilaha illa Allah. In wujidat wujida. Akwambia in wujidat, yani hiyo illa ikipatikana, in wujidat, hiyo illa ikipatikana, wujida, yani wujida alhukm. Wujida alhukm, sawa? In wujidat, hiyo illa ikipatikana, wujida alhukm. Hukum pia ifanye nini? Iko. Wa in intafat, na hiyo illa ikiwa haiko, basi intafa alhukm, intafa alhukm. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo pia hukumu lazima ifuate illa. Kama vile kule tumesema lazima iwe illa, kila tukiona hukumu iwe illa iko, basi pia aks. Yani kila tukiona hukumu illa lazima iwe iko. Yani lau itakuja sehemu tukaja tukapata illa iko na hukumu hakuna, haiswihi. Ama tukaja tukapata sehemu illa hakuna na hukumu iko, tukwambia haiswihi. Tumeelewana? Lakini hapa ndugu yangu, hapa kuna maelezo, eh? Hapa kuna maelezo. Yani lao sisi tukaweza kadiria hii na ile sharti iliyopita zimekaribiana sana kihakika, ndio haina maelezo mengi utaona. Lau tukaja tukafaradhia tukaona kuna kulewesha lakini hukumu ya uharamu hakuna, basi tutakwambia katika ile masala ya kwanza uliosema kuwa ni haramu kwa ajili ya kulewesha, ile kulewesha kihakika sio nini? Sio hukumu. Tumeelewana? Ama aks, ukaja ukapata jambo ni haramu, ama tuangalie ile ya zaka, hii ya zaka iliyopita, jambo halitolewi zaka pamoja na kuwa lidafi hajati alfuqara iko, tutakwambia hii kihakika sio nini? Sio hukumu. Afwan, hii inaitwaje hiyo? Si hii sharti hini haiswihi, ama hukumu hini haiswihi kufanyiwa kiasi, kiasi haiswihi, sawa. Lakini hapa ndugu yangu kuna maelezo. Yani hii ni ikiwa ile hukumu imetiwa illa moja, yani imepewa illa moja tu. Unajua mara nyingi kihakika ujue ndugu yangu, mambo mingi ama masaili mingi illa yake si moja. Mambo mingi illa zake si nini? Si moja. Yani hukumu nyingi utapata illa ziko nyingi. Mfano hukumu ya kuua. Mfano hukumu ya kuua. Mtu huuawa akifanya nini? Aha. Mke murtad,
Zani muhsan,
zani muhsan,
kafir harbi.
kafir harbi, qisasi, sio? Hizi ni illa nne tofauti tofauti za kuua. Sasa lau tukaja ati tukasema illa ya mtu kuuawa, yani sababu mpaka ikatupelekea sisi tukasema huyu mtu atauawa, si ni hukumu ile? Fa illatu hadha alhukm hatta yuhkam bilqatl ati kaunuhu zaniyan muhsana, ni kwa yeye ni nini? Ni zani muhsan. Wala Mungu atuepushe na maradhi kama haya. Ila ni zani muhsan, yeye nasihi peke yake, tukasema hivyo la. Kwa sababu gani? Kuna sehemu nyingine tutapata mtu ameuawa na yeye si za. Kwa hivyo hapa sisi tukisema ati hukumu hiyo inafuata illa, hii ni ikiwa ile hukumu ni muallal bi illa, lakini kuna mara nyingine ile hukumu inaweza kuwa iko na ile illa ambayo wewe umeikusudia haipo. Tumeelewana? Kwa sababu gani? Kwa ajili ya hukumu imebeba illa nyingi, ama ile hukumu imetiwa illa ama ina illa nyingi. Tumeelewana? Fahadha yuqalu hakadha in kana alhukmu muallalan bi'illa wahida, مثل ايش؟ مثل حرمة الخمر للإسكار. هذا إن كان الحكم معللا بعلة واحدة. هذا hapa kwenye itwaje, in wujida wujidat wa in intafat, in wujidat wujida wa in intafat intafa. Waandika hadha in kana alhukmu muallalan bi'illa wahida faqat, ka hurmati alkhamri liliskari, kama uharamu wa tembo wa pombe kwa ajili ya kulewesha, sio? Hiyo ni illa moja tu, sio? Tembo yake ni haramu kwa ajili ya kulewesha, sio kwa ajili ya kitu kingine. Sawa? Ama in kathurat alilal, fala yalzamu min intifai alilla intifau alhukm. Ama in kathurat alilal fala yalzamu min intifai ba'd alilal, sio lazima kuwa baadhi ya illa zikipotea انتفاء الحكم، لا يلزم انتفاء الحكم. مثل ايش؟ مثل وجوب القتل، يعني يجب القتل بسبب الردة أو بسبب الزنا أو بسبب القصاص أو بسبب ترك الصلاة، هذه كلها علل. فلو انتفت أحد العلل لا يعني أن الحكم انتفى. Umeelewa? Yani sio lazima hizi ila zote zikusanyike ndio mtu auawe. Lau moja tu itakuwa tosha mtu kufanya nini? Wal'illatu hiya jalibatun, hiya aljalibatu lilhukmi. Wal'illa hiya aljaliba lilhukmi, yani muarrifa. Jaliba maana yake ni kuvuta. Jaliba lilhukmi yani inajulisha hukmu, illa inajulisha hukmu, nafaa kuwa muarrifa hapo. Aljaliba ay almuarrifa hiya allati tuarrifu alhukm bimunasabatiha lahu, kwa sababu ile illa inanasibiana na nini? Na hukmu. Kisha sema wal hukmu huwa almajlubu lililla, na hukmu ndio yenye kuvutwa kwa ajili ya ile lima dhukira, kwa hili lilotajwa. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur rasul. Lima dhukira yani min at-tanasub. Nahnu dhakarna annahu la budda min ايش? Min at-tanasub baina al-hukmi wal illa. Hadha. Thumma qala wa amma al-hadar. Hii ni rahisi, tuipite haraka haraka. Ni rahisi sana. Asema wa amma al-hadar, hii ni masala gani ndugu yangu? Inaitwa al-aslu fil ashya, yani kitu ambacho hakijakuja kwenye kitabu wala sunna. Sawa, ama ni masala yani baada ya kuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tukaja tukapata labda kuna tunda ama mmea tumepanda kutoka mmea, nini hukumu ya kula ule mmea? Hakuna mambo ya qiyas, labda hujaweza kufanya qiyas, ndio azungumzie masala kama hayo. Sawa? Haya, asema wa amma al-hadar, na ndo sasa uone yale masaili mingi yaingia hapa katika masala yetu. Bwana, nini hukumu ya ku itwaje ya kwenda mrama? Sio imekuja kwenye hadithi? Haijaja, yaingia hapa. Sikiza ndio uone mambo mengine nakwambia, ukisoma tu harakati ya tosha. Akwambia amma al-hadar wal ibaha, ama uharamu ama kitu kuwa mubaha. Fa minan nasi man yaqulu inna al-ashya'a ba'da al-bi'thati 'ala al-hadar, yani kuna baadhi ya wanazuoni, kuna baadhi ya watu wanakwambia kuwa asli ya vitu, innal ashya, hakika vitu, baada al-bi'tha, baada ya kutumilizwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ala ish, ala al-hadar, hivyo vitu ni haram, ni haramu. Ala al-hadar yani ni haramu. Sawa? Haya, ai ala sifatin hiya al-hadar, yani iko juu ya sifa, yani hukumu ambayo ni nini? Ni haramu. Illa ma abahathu ash-sharia, illa ma abahathu ash-sharia, isipokuwa vitu ambavyo sheria imesema ni mubah, ni mubaha. Fa in lam yujad fi shari'ati ma yadullu ala al-ibaha, basi ikiwa katika sheria hakuna kitu kinachoashiria kuwa kitu ni mubaha, yutamassaku bil asli wa huwa al-hadar, tutashikana na ile asli na hiyo ni haram. Umeelewa moja leo? Kwa hiyo kitu chochote kipya hukijui hukumu yake, huwezi kufanya kiasi, huwezi kufanya chochote, hukumu yake ni nini? Ni haramu. Hii ni kauli ya baadhi ya wanazuoni. Akwambia wa minan nasi man yaqulu bidhiddihi, na kuna baadhi ya watu wanasema kinyume chake, wa huwa nayo nini? Innal asla fil ashyai, au wa huwa anna, utachagua innal asla fil ashya, hakika asli katika vitu, baada al-bi'thati, baada ya nini? Baada ya bi'tha, baada ya kutumilizwa kwa mtume, annaha ala al-ibaha, ni kuwa hivyo vitu nini? Ni mubaha, illa ma hadharahu ash-shar', isipokuwa kitu ambacho sheria imekuja ikasema ni haram, ni haram. Wasahih, lakini sahihi ni nini? At-tafsil. As-sahih huwa at-tafsil, wa huwa anna al-mudar ala at-tahrim. Sahihi ni kuwa vitu vinavyoitwaje, vinavyodhuru nini? Ha? Huko darasani vitu vinavyodhuru hukumu yake nini? Ni haramu. Wewe kitu chochote umekipata hakijatajwa kwenye nafsi na nini na nini na nini na nini, lakini kinadhuru, tukwambia ni haramu. Hii ndio mu'tamad, hii ndio kauli yenye nguvu. Kisha wal manafi ala alhilli, na mambo ambayo yananufaisha inakuwa nini? Ni halal. Alhamdulillah rabbil alamin. Amma qabla albithati fala hukma, ama kabla ya sheria, kabla ya kuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fala hukma yataallaqu bi ahad, hakuna hukmu inayotaallaq na mtu yoyote, lintifai rasuli almusili, lintifai rasuli almusili ilayhi, kuto la ilaha illa Allah rasul, kwa sababu hakuna mtume ambaye ataleta ile dalili, ataleta ile hoja, sio? Na Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani, wama kunna Muadhibina hatta nab'atha rasula. Kwa hivyo kabla ya utume mtu hatumhukumu hukumu yoyote. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya, kuna masala ya hakika. Sisi hapa tumesema mambo ambayo yanadhuru hukumu yake ni haramu, mambo ambayo yananufaisha hukumu yake nini? Halal. Je, yale mambo ambayo hayana madhara wala hayana faida? Wengi katika maulama, jumhuri ya maulama wanasema mambo ambayo hayana madhara wala hayana faida hukumu yake ni mubaha mpaka upate jambo la kuharamisha. Wengi wa maulama. Na masail yanayotokana na hukumu hii ni nyingi sana. Mimma yatafarra'u an hadhihi almas'ala au an hadhihi alqa'ida. Masaili mingi ndugu yangu, hata wewe mwenyewe utaona. Yani mfano wewe ukaja ukapata nywele, umeswali hivi, ukiangalia kwenye nguo yako kuna kinywele, ukimaliza swala ona kuna nywele. Je, kile kitu ni haramu kukibeba ama ni halali? Yani je, ile nywele ni najisi ama si najisi? Yani inatokana kwa mnyama ambaye ni maakul ama ghair maakul? Tunakwambia hukumu yake mubaha, yani min maakul, usije ukajitia shaka. Tumeelewana? Haya, umepata manake al-asl annahu tahir, al-asl annahu mubah. Sawa? Ama umeona mtu, wewe umeona mtu ndiani, kisha ukawa washuku, je, huyu mtu ni halali mimi kumwangalia ama ni haramu? Yani manake ni mwanamume ama mwanamke? Hukumu yake ni nini? Waambia ni halali mpaka uje upate uharamu, mpaka uje upate dalili ya uharamu. Asli ya kumwangalia yule ni mubaha mpaka uje upate dalili ya nini? Yani ikiwa ni manake wewe hujui, wewe umeona mtu, manake huko Kenya tena wewe, siliwapa kisa cha yule mmoja wa maulama, nafikiri Habib Salim Ashatri. Siku moja bwana amekwenda nchi katika hizi nchi ambazo si za Kiislamu sana, yani ametoka Yemen yani. Kwenda panda gari bwana, gari latembea, yeye njiani haoni wanawake kabisa. Akageuka akamuuliza yule dereva, yani wale wenyeji, akamwambia mashallah, mji wenu mzuri, hakuna wanawake. Yani sisi tusikia miji hii imeoza imeharibika, si kama Tarim na nini na nini. Angalia tunaona hakuna wanawake ndiani kama vile Tarim. Wale watu ndani ya gari wakashangaa, Habib, mbona wasema hivyo? Hawa wanawake wewe huwaoni? Kumbe nini bwana? Wanawake wamvaa kama wanaume. Bwana mwanamke amevaa suruali. Watu wa Tarim hawajazoea mambo hayo. Mwanamke amevaa suruali na shati, wewe utaona wapi? Yaani wewe ukibona kwa juma huwezi tofautisha baina ya mwanamume na mwanamke. Maana hata nywele labda amefanya nini? Ameitwaje? Amenyoa. Sikuna wao ambao sio Waislamu hunyoa nywele kabisa. Yaani huwezi usitofautishe kweli. Huwezi usitofautishe kumuona kwa nyuma. Sasa Habib Salim akadhani akawa hajui kama ama mwanawake, subhanallah. Kwa hiyo yawezekana wewe ukaona mtu hujui mwanamume ama mwanamke. Hukumu yake nini? Tutakwambia asli, kwa sababu wewe umeshuku al-asl al-ibaha. Asli nini? Ni mubaha. Wa hakadha fi kulli shay. Fi kulli shay. Thumma qala Sheikh wa maana al-istishab, kuna kitu chaitwa istishab, inshallah tutazungumzia katika madarasa yatakayokuja. La ilaha illa Muhammad rasulullah. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.